Where we have reached the conclusion that land was overvalued and where we have reached the conclusion that government was buying its own land. Now, this seems to be another case where the county government of Kericho, through NLC, in a compulsory acquisition process, spent 102 million to buy land which was later on ruled to be its land.
Akifika mbele ya kamati ya Senate kuhusu uhasibu wa fedha za umma chini ya wenyekiti wake Seneta Moses Kajwang', gavana wa Kericho Paul Chepkwony amefichua kuwa tume ya ardhi nchini NLC iliwashauri kununua ekari 10 ambazo umiliki wake ulikuwa kwa wakoloni kupitia kukodi kwa serikali kuu.
Also, as far as I'm concerned, we should take it up because how are we buying our own? The position, we did it before the determination by NLC. Now the determination by NLC says the land belongs to the county. Before, it was as if these are private companies and therefore when we want public land, we should buy it from them. And apparently the position that was taken by NLC was that before they gave the final rulings.
Ni swala lililoibua maswali makali miongoni mwa maseneta, ikiwemo bei halisi ikizingatiwa. Gavana Chepkwony aliweka wazi kuwa bei za vipande hivyo vya ardhi viliongezewa ama iliongezeka kwa kiwango kikubwa.
What is of concern to me and worrying is that at this juncture, when you are trying to mitigate on these issues, is when the governor is saying this is a matter we should now be looking at. I think you should be telling this committee what steps you have taken immediately after knowing that you bought your own land.
To release the title, because they've gone to the title and they've checked, it reads County Government of Kericho. So they are wondering how you print another title reading the same owner, yet there is a consideration of 102 million shillings.
Mbali na swala la bei, imebainika kuwa kaunti ya Kericho ina madeni ya shilingi bilioni 1.25. Kulingana na gavana ni kuwa milioni 490 yalikuwa ni madeni halali, huku milioni 604 yakiwa hayawezi kuthibitishwa kwa ukosefu wa rekodi, swala ambalo limesababisha kuundwa kwa kamati ya kuchunguza.
Because you are on oath, you have said you agree. So what then we need to do as a committee is just to pronounce ourselves, because the governor agrees that he gave the control of budgets 1.25 billion and gave the Auditor General 1.1 billion.
Chair, can Can I raise a point of order, Chair?
The governor agrees that he has ineligible pending bills of 600.
Chair.
So our repeated questioning does not change anything.
But Chairman, Chairman, I need to be.
Already the governor is in agreement.
Is this particular figure of called ineligible? Because in one way or the other, it points to something, a maladministration of some sort. Either that there are people who have worked for you, Governor, and your team, but you haven't honored their services by paying them, or the alternative, which is worse, that you have officers within your system who are feeding air supplies, if I may put it that way.
Ukosefu wa stakabadhi za matumizi pamoja na kuwepo stakabadhi zisizowiana na matumizi ikiwa ni changamoto kuu kwa kaunti ya Kericho. Mwelekeo umetolewa na kamati hiyo kuwa tume ya EACC inastahili kuangazia masuala mbalimbali ili kubaini ukweli. Licha ya kaunti ya Kericho kuwa na uwezo wa kukimu bajeti yake, ni wazi hili haliwezi kuafikiwa kwani mamilioni ya fedha yanaelekea kwenye mifuko ya wachache. Na sasa matumaini ya kaunti hii ni tume ya EACC kuweza kuingilia kati na kuweka mambo shwari. Elizabeth Mutuku, TV47, Majengo ya Bunge.